Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi kwenye awamu nyingine ya taarifa za saa 7. Hospitali ya Rufaa ya Lodwar imepokea dawa za kima cha shilingi milioni 58 kutoka kwa mamlaka ya usambazaji wa dawa nchini KEMSA. Dawa hizo zinalenga kutumika kwa muda wa miezi 8 huku wezi wa dawa hizo wakionywa vikali. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari kutoka maeneo ya Turkana, Kitio Mika, akiwa maeneo ya Lodwar kwa mengi zaidi. Kitio.
Naam, asante sana mwenzangu Paul Kirobi. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Bila shaka niko katika hospitali hii ya rufaa ya Lodwar ambapo siku hii ya leo kumekuwa na madai mengi tu sana kutoka kwa umma kuwa hospitali hii ya rufaa haina dawa za kutosha, kwamba wagonjwa wanakuja mahali hapa na kisha baadaye wanatumwa kwenda kununua dawa katika hospitali mbalimbali ama na swala ambalo lilizua mdahalo mkali kutoka kwa umma na vile vile viongozi wa kaunti hii. Hivyo basi siku hii ya leo hospitali hii ya rufaa imeweza kupokea dawa cha kima ya shilingi milioni 58 kutoka kwa mamlaka ya usambazaji dawa nchini KEMSA, na hivyo basi tuweze kuzungumza na yule afisa mkuu wa hospitali hii ambaye ni Dominic Mase. Je, anasema nini kuhusiana na dawa ambazo hospitali hii ya rufaa ya Lodwar imeweza kupokea?
Today actually we are to flag off and witness the supplies we have received from the KEMSA. And as you understand, we are actually flagging off another drugs which is meant for specific Lodwar County Referral Hospital. I know you can see many trucks behind me, and you might be thinking maybe these are the drugs that are supposed to be transported outside the sub-counties. I want to say it's no. These are specific drugs, non-pharmaceutical lab reagent, Reynolds items. These are the drugs which are meant to efficiency and enhance the services at Lodwar County and Referral Hospital.
Kumekuwa na wizi wa dawa, baadhi ya maafisa ama wahudumu wa afya wamekuwa wakihusika na wizi wa dawa, lakini yule ambaye anasimamia hospitali hii ya rufaa ya Lodwar ambaye ni Nancy Kinyonga anaweza kusema kwamba mikakati imewekwa ili kuhakikisha kwamba dawa ambazo zimeweza kufika katika hospitali hii iko salama na vile vile hakuna wizi wowote wa dawa ambazo zitaweza kutokea.
We are confirming to the public that there is no cause for alarm. We are having enough drugs, and we must appreciate that we've been able to maintain our stocks for our community or for the Turkana people. We've not had shortages for some time. So we've been ensuring that we restock before we get out of stock. And in the other time when we received our stocks, I confirmed that we are having systems in place which initially were not there. So when these drugs are coming, when they download, they enter the drugs into the system. So we've really improved on accountability, which was a problem initially.
Kumbuka dawa hizi ambazo zimeweza kufika katika hospitali zitakuwa zinatumika kwa muda wa miezi 8.
Very step of witnessing is to confirm that it's not empty boxes as some of the public people normally say. Yeah? So as a board, we are satisfied with this process, and representing the community, we have proven it is true that the order of 58 million has arrived.
Kumbuka mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge la kaunti ya Turkana Patrick Napion vile vile ameweza kusema hospitali hii ya rufaa ya Lodwar waliweza kutenga fedha zaidi ikaweza kujisimamia kando na hospitali nyingine.
Sisi kama bunge ya Turkana tuliamua kuweka resources ya kutosha kwa hospitali na tukagawa, tukasema kwamba LCRH iwe independent. Yeah, independent in the sense that madawa ama pesa ambazo zinahusika na mambo ya madawa tunaweka kando na zile zingine za other facilities, sub counties and other facilities. Kwa hivyo tulifanya jambo hilo.
Bila shaka ni hayo kwa sasa kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar kwenye hospitali hii ya rufaa. Mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Paul Kirobi.